Na moja kwa moja kutoka Manungu Complex kutoka Turiani mkoani Morogoro. Hii ni Uhondo TV, mwendelezo wa harakati ambazo zinajiri katika viwanja mbalimbali, nasi kama kawaida ambavyo tupo kwa ajili ya kuweza kujuza kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika viwanja mbalimbali. Leo nimefunga safari kutokea Dodoma mpaka hapa mkoani Morogoro ndani ya Turiani, ndani ya Manungu kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga katika ligi kuu soka Tanzania bara. Vipo vingi sana ambavyo nimejidhatiti kuweza kujuza leo hii, vipo vingi sana ambavyo nimejipanga kuweza kujuza, kwanza kuona jinsi ambavyo mambo yanaendelea huku, lakini kuona kile ambacho kinaendelea mpaka sasa na mpaka mchezo utakapokuwa umekwisha, nini ambacho kitakuwa kimetokea. Lakini kwa hivi sasa nikwambie tu kwamba hapa Manungu bwana kumechangamka na shughuli zinaendelea kama kawaida, lakini kinachoonekana mashabiki wa Yanga ndio ambao wanaonekana kwa wingi zaidi, ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam, kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Dodoma, wamekuja hapa ndani ya Manungu kuhakikisha kwamba wanaisupport timu yao, timu ya Yanga ambayo inaamini msimu huu itakwenda kufanya vizuri na kuchukua bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya mashabiki na wenyeji wa hapa Mtibwa wanakuambia hapa atokagi mtu, daraja la Mtibwa ukilivunja basi wewe ni mwanaume. Wengi watapotelea kwenye mashamba ya miwa. Wao wanasema kwamba mwananchi leo atapotelea kwenye mashamba ya miwa na hataonekana kabisa. Kaja kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku hataonekana baada ya dakika 90, kama ambavyo Simba ilifanywa ikaweza kupoteza alama mbili na kuondoka na alama moja. Wao wanasema Yanga amejitahidi sana, basi alama moja ndio wataondoka nayo, lakini vinginevyo alama zote tatu wataziacha katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tutaona kile ambacho itakuwa kimetokea alfajiri ya leo. Hapa kumenyesha mvua mvua, na baada ya kuanza kunyesha mvua watu wakaanza kuogopa ogopa kusema kwamba dimba lile mvua ikinyesha inakuwa hatari zaidi, lakini sasa naona kumepambazuka, kumekuwa vizuri na dalili za mvua zimekwisha kutoweka, na bila shaka muda wote jua litawaka na mambo yatakuwa mazuri. Tutashuhudia nini ambacho kitakuwa kimetokea. Mimi ni Top Scorer Rate 4 zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, na hii ni Uhondo TV moja kwa moja kutoka Manungu Turiani mkoani Morogoro.